اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Kiuno cha uma. Naam, hapa alhabibi. Hapa sasa hivi homa imekubana hapa bana. Kichwa kinauma, sio?
Kamati.
Sheikh, sogea hapa.
Kama hapa ngoja alete peni uniandikie bwana.
Nitakuombea kichwa kinauma umesema. Inshallah Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Idi. Mimi naitwa Shabani bwana, au maarufu naitwa Maalim Shabani. Sawa? Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akujalie kila la kheri. Inshallah taala hichi kichwa kwa uwezo wa Mungu sasa hivi kitapona. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Umesema unaitwa nani? Shahidi. Ah, kumbe baba zangu wewe. Hebu fanya fanya hivi kidogo. Maumivu ya kichwa unayasikia? Yamekatika? Hakika shehe. Kwa kweli. Kweli. Hichi shehe ndo tunachokifanya sisi. Unajua kwa nini nafanya hivi? Mimi kwa nini mko mnajua kwamba mimi nafanya dua? Nisingekuja hapa. Ungenijua kwamba nafanya dua. Umeshanifahamu eh? Lakini mtu mmoja anaweza kuona ah, huyu vipi sasa hamna. Kuna watu
Watu fine, weni dawa hizo.
Mwenyewe nimetoka mwandishi habari bwana,
maanisho Sisi tunafanya masala haya kwa lengo la kuwasaidia watu. Mimi mwenyewe nina kituo changu cha tiba kipo Chamazi, ila huwa ninajitolea kwa siku mara nyingine siku moja, leo Jumaa ngapi? Jumanne. Inakuwa Jumanne au Jumatano. Tunatoka tunaingia zetu mtaani. Hatuchagui mtu, hatuchagui rangi, hatuchagui kabila, hatuchagui. Ndio maana hata wale jamaa na jamaa zangu pale walikuwa kidogo katika mambo yao, hatukuwadharau. Tumesimama tukawasikiliza kwa sababu ni huduma inayomgusa kila mtu. Naam, unasema kichwa chake kimeisha.
Washi wangu mgongo nauma mgongo. Mimi mgongo.
Hapa nini kinachouma sasa hivi? Kama yapo magunia. Hapa sasa hivi unauma na maana mwili. Hebu kunywa haya maji kidogo, inshallah utaisha huo mwili utakaa vizuri. Achana mdomo wako wazi. Alafu haya paka kichwani kama unaosha kichwa.
Dawa yangu shehe, dawa yangu ya mgongo shehe. Maalim dawa yangu ya mgongo sasa dawa ya mgongo sasa.
bwana zuia kushana na mimi nipate dawa bwana shehe.
Naandika namba.
Au tunaandika?
Sasa dawa ya mgongo hapa kazi ngumu.
Hamna namba
Wewe majuisi. Fanya hivyo rafiki yangu.
Sikia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Umeharibika sana.
Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sheikh, hebu mwili wako usafi, yale maumivu yapo?
kwa kweli.
Naam Sheikh. Sema yale maumivu yapo.
Ongea.
Hichi ndio tunachopita si mtaani kwa lengo. Unajua kuna watu wasiojua, na tusipofanya action hii watu wanaweza kutuchukulia sisi ni wasanii tumekuja kuigiza au tumekuja kuwapigia hela.
Kweli sahihi kabisa.
Haya shehe, kwa hii hali unayosikia nikwambia nipe japo 10,000.
Maalim, nipe dawa yangu ya mgongo maalim.
Unaweza ukashindwa kutoa. Unatoa, si ndio? Lakini shehe, mimi sitaki 10,000 yako wala 2,000 yako. Nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na usiache kuniombea dua.
Shehe, nipe dawa yangu ya mgongo shehe.
Tiba mzuri, Allah akufanyie wepesi. Unaitwa nani vipi? Idi. Hauna nijua bwana Idi. Maana kusema au kama ingelikuwa nafanya sehemu, ningesema wale watu nawaita na wapanga. Ningelikuwa msikitini pia mngesema wale watu nawapanga. Lakini mimi nimekuja tu hapa. Au sivyo? Mmezuka tu vup. Sasa hapa huwezi kumpanga mtu na huyu bwana mimi anijui hawezi kunitetea.
Mawaidi yangu ushapona mawaidi yangu.
Ina maana kama ni urongo. Huyu ndo aliwaambia. Umeona kama ingekuwa urongo huyu bwana angenishtua hapa akaniambia bwana shehe, wewe uko usanii bwana. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri bwana hivi, tuko pamoja inshallah. Haya.
Gonga dawa.
Naam. Wewe nini mgongo? Kiuno sio? Hebu inama hivi kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim ya ayuhan nas.
Tena kuinama tena shehe.
Au tunasiba biashara hapa mara sasa tumekuja.
Shehe tena. Shehe. Shehe haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Shehe tena.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Eh bana, mkaa sawa hapa. Peleka hivi mgongo wako, afu peleka na hivi.
Kati yale maumivu unayasikiaje?
Kiukweli kidogo yameshuka.
Yameshuka?
Lakini kidogo
Na hebu tuone haya maji kidogo.
Na mimi hapa si yangu bwana.
Naam.
Yaani kiukweli lazima niseme ukweli, jibu ulivyonishika ile kidogo kidogo imepungua.
Imepungua. Mashallah. Mwenyezi Mungu akujaze kheri bwana nani? Muhammad. Jina la Mtume mashallah. Bwana Muhammad, au unanifahamu sasa?
Hapana, mimi sina kufahamu hata siku moja.
Mashallah. Mimi jamani naitwa Maalim Shabani. Na kituo ambacho nafanya tiba niko Chamazi. Na kituo changu cha tiba. Kwa wale wenye smartphone mkiingia mkiandika Maalim Shabani mtakuta shughuli ambazo nazozifanya. Ila siku moja moja anapita mtaani, sokoni, mara nyingine sehemu kama hizi, nazungumza na ndugu zetu kile walichonacho ambacho kinawasibu, tuwazungumza kama hivi tulivyofanya. Hatukutozi pesa. Mshanifahamu vizuri eh? Mimi na kituo changu na nafanya kwa gharama maalum, lakini kuna siku najitolea sadaka bure. Yaani leo hata ukinikuta nimebeba maji 100 nitayagawa yote, huwa siuzi hata moja. Hapa ukiona kama hivi, kuna mtu anaweza kusema kwamba, kuna mtu anaweza kusema shehe, pale walisema shehe tuuzie, huwa siuzi. Pia karibu sana tena kwa kituo chako. Mashallah, Mwenyezi Mungu akujaze heri na Allah akufanyie wepesi jambo inshallah.
Baraka
Naam shehe.
Sasa kuhusu hiyo namba tunapataje?
Unataka namba?
Shehe wangu shehe.
Naam.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما